Mr. Ngovi, kuna uvumi unasemekana kwamba kama Harmonize hivi anataka jirudishe kwa Kajala na Kajala anazidi kumchesa kabla ya kukubali ombi lake la kurudiana.
Ndugu wangu, nadhani hili swala tujaanza kulizungumza leo.
Naam.
Wiki mbili zilizopita nyuma nilikwambia Harmonize anamsumbua sana Kajala. Harmonize ana meseji nyingi anamtumia Kajala warudiane. Harmonize anajitahidi kutumia machawa wote wakamshawishi Kajala warudiane, lakini Kajala hataki tena kurudiana na Harmonize.
Ndio.
Na siku kama mbili tatu zimepita, Kajala aliposti kwenye Insta story akasema ya kwamba mimi nimeshaamua ku move on, wewe unanisumbua nini? Siku kama tatu zimepita hivi, Harmonize anateseka sana na Kajala, na nadhani nilikwambia kwamba Harmonize sasa hivi ukimwangalia kama kwenye mziki amedrop, anajitahidi kufanya kazi sana.
Ndio. Amedrop.
Amedrop, anajitahidi kufanya kazi kutengeneza ngoma, lakini haziendi kama kipindi hicho. Nyota ya Harmonize anayo Kajala. Trending ya Harmonize kuzungumziwa ipo kwa Kajala, na ndio maana mpaka sasa hivi unamuona Harmonize anateseka kwa sababu ameshajua alikuwa na mahusiano na Posh Queen hapa katikati, mahusiano yalikuwa yamepoa sana, yalikuwa yamepoa kweli, yani kila ambavyo watu walikuwa wakizungumzia hakuna kitu ambacho kinatembea wala kuangaliwa.
Kabisa. Na yeye anapenda kushare.
Sasa Harmonize anataka kumrejea Kajala kwa sababu anajua ya kwamba ndipo upepo wake ulipo. Kwa hiyo hili swala la Kajala kumkatalia Harmonize, naweza kusema kwamba mimi kwa upande wangu naungana na Kajala, naungana na Kajala kwa sababu kuna muda ukiona unafanyiwa vituko na vitimbu vitimbwi sana kwenye mahusiano, kitu kitakachokupa heshima, usiangalie huyo mtu unampenda kwa kiasi gani.
Unaungana na Kajala.
Ukweli ni kwamba Kajala anampenda sana Harmonize na Harmonize naye anampenda Kajala, lakini ukiona vituko vinazidi, ukiona vituko vinazidi, jiweke pembeni.
Wanapendana.
Haijalishi huyo mtu unampenda kwa kiasi gani, jiweke pembeni. Kajala anajua anampenda sana Harmonize na hilo linajulikana, na yeye pia anajua kwamba anampenda Harmonize, lakini ameamua kujiweka mbali na Harmonize kwa sababu Harmonize anachoenda kukifanya sasa ni kumdhalilisha Kajala. Mtu huyo ulimkosea mara ya kwanza, ukamuomba msamaha, mkarejeana, ukamkosea tena mara ya pili, unamuomba msamaha, unarejeana naye kwa nini tena? Mara ya kwanza nadhani wengi waliona kilichotokea.
Sasa si mapenzi.
Konde Boy alitaka kula kuku na mayai yake, Kajala akaamua achimbe aondoke.
Si msiku.
Harmonize alituma machawa wote, wakina Juma Lokole, wakina Mwijaku, wakina nani, wote alikuwa anawatuma wakamsaidie kumsaundishia Kajala aweze kurudi.
Mwijaku nani?
Kajala alikubali kurudi, hakuangalia yote, yeye aliangalia mapenzi. Sasa hivi unamfuata tena, utakuwa unamdhalilisha Kajala, watu watamuona vipi?
Lakini mwenyewe kama anakubali hivi.
Mimi narudi pale pale ya kwamba Kajala anampenda sana Harmonize, lakini Harmonize anataka kumtumia Kajala katika manufaa yake na faida zake za kimziki.
Sio kimapenzi tena.
Ndio hivyo anavyozungumzia. Hata kama atakuwa anampenda, lakini alichokiweka mbele ni tamaa zake, na anaangalia yeye zaidi kufaidika katika mziki wake na katika kazi yake kupitia Kajala.
Lakini kama ukiangalia Kajala akiwa na Harmonize anapata mafanikio makubwa sana, ndio maana usikute anamng'ang'aniza ili aweze kurudi.
Mafanikio gani ambayo anayapata kaka?
Kimziki anatoa ngoma ambazo
Kajala huyo Kajala anapata mafanikio gani akiwa na Harmonize?
si anapata hela, unaona kama vile range nini ananunuliwa nini kwa sababu pesa.
Ile lenji ilikuwa kwenye makubaliano yao yeye na Harmonize. Lakini Kajala, lakini mimi nikwambie kitu kimoja.
Kwa bila makubaliano alikuwa hawezi kupata.
Harmonize ana pesa gani ya kufanya Kajala aweze kuwa naye? Hivi Kajala unavyomwangalia alipotoka, masponsa aliyokuwa nao. Kajala masponsa kaka. Nisije nikakumwagia vitu vyote. Ana masponsa wakubwa katika nchi hii.
Sasa si utupe.
Ana mawaziri, wabunge na vigogo wakubwa wenye fedha zao.
Bwana.
Hivi awache wale je kwa Harmonize ambaye anampa lenji? Kajala ana masponsa ambao wamemjengea nyumba. Kajala ana nyumba kubwa mno, Ununio pale. Kajala ana nyumba kubwa.
Lakini
Kajala ana nyumba kubwa Tabata, Kigamboni kajenga kasri.
Kajala ana nyumba. Wafikizi wakajenga Harmonize. Wafikizi zile range mbili ambazo Harmonize kachukua fika Kajala alistuka. Kajala hawezi kustuka na range.
Eh bwana.
Kajala na V8 toka Harmonize bado hajajulikana na V8. Sasa je kushtuka nani? Ni kwamba tu Kajala ana mapenzi na Harmonize. Rudi yale pale pale kwamba pamoja ya kwamba ana masponsa wengi ambao wanaweza wakamwezesha na wanamwezesha katika maisha yake, lakini yeye moyo wake una mapenzi ya kweli na Konde Boy Harmonize.
Kweli kijana.
Na ndio maana Harmonize anafanya yote yote na vituko vyote vya Harmonize kwa sababu anajua Kajala anampenda.
We.
Lakini sasa Kajala chingine ambacho hakitaki sasa hivi kaka hataki kwa sababu anaona kama ataenda kumzalilisha Marioo. Ye Marioo amezaa mtoto wa Kajala. Kajala anaitwa bibi sasa hivi.
Anaitwa bibi kabisa.
Anaitwa bibi. Sasa ukimwangalia Harmonize mtu wa kuitwa babu, ana akili za kuitwa babu. Akili zenyewe ziko vile. Wewe ana akili za kuitwa babu Harmonize.
Anaweza jamani, huwezi jua kama sasa hivi atakuwa amebadilika.
Marioo akamuita baba Harmonize.
Inawezekana. Inawezekana.
Kwa akili gani za Harmonize? Kaka Harmonize kwa Kajala anafuata matako tu. Hamna chingine ambacho anakifuata.
Eh bwana. Anapata?
Matako kwa Kajala.
Tumeona kama alikuwa anamkingia kifua hivi na machawa wake wengi wakiwa na Mwijaku nani, wakithibitisha kwamba Malaika huyu kama naye anataka kujiingiza katika lipenzi, lakini sijamuona Harmonize akiwa na interest na Malaika.
Kaka, kabla hujamalizia, Malaika ni msichana mwenye akili sana. Nadhani jana nilikuwa naangalia interview yake fulani. Alikuwa anazungumza kwamba kwa hadhi ambayo yuko nayo hawezi kutoka na mtu kama Harmonize. Jana nilikuwa naangalia interview yake. Zile zote unazoziona kaenda kuzungumza, pengine mtu kuna urafiki tu ule wa kawaida, ukitana kaka, dada, rafiki nini, lakini sio mahusiano ya kimapenzi.
Tena kuchukua mpaka tuzo.
Kwa sababu Harmonize hawezi kumiliki Malaika. Harmonize kazoea hao watu ambao Kajala kwenyewe alipata bahati. Yaani ile ni bahati. Kaonewa huruma.
Wewe usitaki kuniambia.
Mimi nakwambia kaonewa huruma.
Sio dogo kaonea huruma.
Harmonize hivi ndio Harmonize wanawake wengi ambao wanaingia nao kwa mahusiano wanamuonea huruma. Sio kama ndio hivyo nini, wanamuonea huruma.
Unamuona mtoto atapotea.
Na Harmonize akililia mapenzi analilia kweli. Harmonize akimtaka mwanamke anamfukuzia kweli.
Anamfukuzia kweli kweli.
Yaani unaweza kumuona kwenye Instagram anashinda tu kumlilia tu mwanamke. Anatoa mangoma ya kumbe paka mpate. Kwa hiyo Harmonize ni mtu wa kulilia tu.
Sahihi.
Sio kama anaweza kutumia mistari yake kwa sisi wanaume ma gentlemen. Yaani unaenda tu pamoja na unaongea tu na mtoto bwana, sikiza mimi nimekuelewa. Kama nilivyopata mke wangu. Unajua mimi mke wangu sije nimetia sound ngapi tu mtoto. Kaka mimi nina mtoto mkali kaka. Mtoto wa Kitanga.
Kwa hiyo kaka unataka kuniambia kwamba Harmonize ni mshamba wa mapenzi.
Mimi narudia mara nyingi, Harmonize ni mshamba na Harmonize kajifunza kwa kaka yake Diamond tabia mbaya mbovu.
Ndio.
Tena Diamond anaenda mbali sana, Harmonize anaenda mbali kwa sababu yeye anaangalia zaidi makalio. Diamond yeye anafagia yoyote. Diamond anafagia awe na makalio awe hana, yeye anafagia. Sasa Diamond Harmonize yeye yani ndio
Kikabisa. Anachuzi anapindua.
hadi yule ndo kawa, yani ndo kaharibika kweli kweli. Yaani hao makalio wanafanya vitu gani? Kwa nini unaangalia kuna kitu gani ambacho wanakifuata humo kwenye nani kama sio
Kuna za ndani nasikia bwana, kuna nyumba ya Posh Queen ambayo Harmonize ameweza kumpokonya, alimpa.
kaka. Hizo ni kiki tu. Harmonize nyumba ya kumpa. Yeye mwenyewe anaishi kwa nyumba ya kupanga. Ampe nyumba Posh Queen kaka. Posh Queen kaondoka kwa mengi kwa Harmonize. Harmonize kafulia. Fedha sasa hivi Harmonize hana.
Tuliona ameposti rafiki yangu anashika vibunda.
Kaka vile vibunda achana navyo. Ndio vile vile vya kina Chief Goodlove wanaweka vimbao katikati. Usiutishwe kaka na maisha ya kisanii kaka. Mimi sasa hivi nikawa na hela kuliko Harmonize.
Kumbe.
Ha. Wewe unaoshika kamera hapo nyuma unaweza kuwa na hela kuliko Harmonize. Kaka wasanii achana nao. Mimi naweza nikatoka sasa hivi, hapa nikaenda Serena Hotel au Hyatt Regency.
Ndio.
Nikaenda tu pale nikapiga picha.